Habari mtazamaji wa Nine Sports Media, na imani wa mzima na buheri wa afya. Tuko hapo kujuza habari za kimichezo zilizotokea ulimwenguni kote hapo jana. Habari tulizonazo mezani hapa ni kuhusu michezo ya kombe la dunia la vilabu linalochezwa pale nchini Marekani.
The Nine Sports.
Mwana sports wa ABIA Sports Media, tuko hapo kujuza habari za kimichezo zinazoendelea ulimwenguni kote, na habari kuu tulinayo mezani kuhusu michezo ya robo fainali ya kombe la dunia la vilabu inayoendelea pale nchini Marekani. Na kulikuwa na michezo miwili hapo jana kati ya FC Bayern Munich na vijana wa PSG kutoka pale nchini Ufaransa, na mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya Dortmund na vijana wa Real Madrid kutoka pale nchini Spain. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa mapema zaidi kati ya PSG na FC Bayern Munich, mchezo uliomalizika kwa mabao 2-0, PSG akishinda mabao hayo 2-0 kupitia kwa mshambuliaji wake Doue dakika 78 na baadaye Ousmane Dembele dakika ya 90 akipatia bao la pili. Na mchezo huu umekataliwa na kadi nyekundu, vijana wa PSG wakipata kadi nyekundu mbili kutoka kwa mabeki wao wawili wakati ambaye ni Willian Pacho dakika 82 na dakika 90 Lucas Hernandez. Na mpaka mchezo unamalizika PSG akiwa mbele kwa mabao 2-0. Mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya vijana wa Real Madrid na Borussia Dortmund. Mchezo kumalizika kwa Real Madrid kushinda kwa mabao 3-2, bao yake ikifungwa na Fran Garcia dakika ya 10 na dakika 20 na baadaye dakika 90 Kylian Mbappe akifunga bao la tatu. Na kwa upande wa Borussia Dortmund mabao yakifungwa na Beier na baadaye Guirassy akimalizia bao la pili na mechi ikitambuliika kwa Real Madrid kushinda kwa mabao 3-2. Na mpaka sasa mchezo wa nusu fainali utakuwa ni kati ya vijana wa PSG kutoka nchini Ufaransa na vijana wa Real Madrid kutoka nchini Spain. Na upande wa pili itakuwa ni vijana wa Fluminense kutoka nchini Brazil wakimenyana na vijana wa Chelsea kutoka hapa England. Na nani atakayeenda hatua ya fainali kati ya vijana wa Fluminense na Chelsea na vijana wa Real Madrid dhidi ya PSG? Nini maoni yako? Comment hapo chini, nani unayemwona atakuwa bingwa michuano hii ya kombe la dunia la vilabu? Usisahau kusubscribe kujiunga na familia hii kubwa ili uendelee kupata makala mbalimbali na habari za michezo. Mimi ni Roganiki na hii ni Nine Sports.